Yes, huu ni mfereji unaopeleka maji mashambani, na mashamba ni kama unavyoona. Haya ni mashamba ya umwagiliaji. Mazao yanayolimwa sana huku ni mpunga, kitunguu saumu, kitunguu maji, nyanya, mahindi ya umwagiliaji na kadhalika. Sasa unaweza ukajiuliza maji yanatoka wapi haya? Nataka nikuonyeshe tu kwa mbali. Haya maji yanatoka kwenye ile milima unayoiona kule.
Chalilo anapakia lini? Chalilo anapakia lini? Chalilo.
Hii nyanya kubwa bwana. Hii nyanya kubwa.
Imetunzwa mzee, imetunzwa.
Eh?
Mzee amejitahidi kutunza.
Maana amejitahidi. Kwa hiyo hapa mnazichambua?
That's grade tuseme.
Hii grade A.
Hii inatakiwa nani hii ikae peke yake. Na hii size ya kati na yenyewe itakuja ikae peke yake.
Kwa hiyo bei zinatofautiana au inakuwaje?
Ng'ombe mkubwa na ng'ombe na ndama si alikuwa na tofauti mzee.
Kwa hizi ambazo zimezigrade hizi bei yake inakuwa ni tofauti. Kwa hapa huu ni mvuno wa tatu.
Huu ni mvuno wa tatu.
Hii ni nusu eka.
Nakaribia. Hata kama ina foleni kidogo.
Okay.
Yeah. Bado mnachambua haya, endeleeni. Sababu naona huruma bado nyinyi mna
Mbegu gani?
ni gama.
Hii ni gama. Nasikia inafanya vizuri masika.
Inafanya vizuri. Hata kiangaza nafanya vizuri.
Kiangazi.
Hata kiangaza nafanya vizuri.
Inazaa sana.
Inapendeza.
Inapendeza. Kwa kweli nimeona. Ulikuwa na jumla ya miche mingapi hapa?
Idadi ya miche ndio nilishindwa.
Unashinda kuhesabu.
Nilishindwa kuhesabu.
Ila mpaka sasa hivi umeshatoa crate ngapi?
Eti zilizotoka za haraka haraka kama 70
Eh. Crate 70 na.
na
Ukiacha hizo hapa.
sio, achana na hizo leo. Hizi hatujahesabu bado.
Sio hongera sana.
Sababu kuna changamoto tunakutana nazo, tunashindwa pa kwenda, hata pa kukimbilia hamna.
Eh. Aha. Ya ni kweli.
Kwa sababu inawezekana unapata changamoto ya maradhi, sasa unashindwa unamkimbilia nani
Eh. Ndio.
Unamwelezea nani?
ili akusaidie sikilize, kwa sababu changamoto ya kwanza tulikutana kwenye mbegu.
Okay. Ndio.
Kuna mbegu za matango zile zilituua, za matango zilituua, sababu unatumia gharama kubwa, unakutana na mbegu inazaa, lakini sio ile makusudio.
Mbegu za matango. Ndio. Okay.
Tango kama tango inatakiwa green.
Ya, sahihi.
Sasa unakuta imekuwa kama tikiti, imekuja kama tikiti.
No.
Sasa unampa nani?
Hiyo changamoto.
Alafu hakuna wa kukusemea.
Hiyo ni changamoto.
Sasa tulikuwa tunawaza hakuna mtu wa kutusemea.
Kulima nyanya hivi hapa unakuwa umetumia kama gharama kiasi gani mpaka hapa?
Inakimbia kimbia karibia milioni.
Milioni 1. Hii ni nusu eka.
Nusu ya. Na gari inaweza kagharimu hiyo.
Na hapo umetumia mbolea aina gani?
Mbolea tuliotumia nilianza na kani. Nilianza na urea kwanza.
Ulianza na urea mara baada ya kupanda.
Mara kupanda.
Ndio.
Nikamaliza urea, nikaja nikatupa damu.
Katupa dapu. Ndio.
Nikaja nikaenda kwenye kani,
Ndio.
nikarudi nikaenda kwenye nitrabo.
Nitrabo yara hiyo.
Nikawa nimeishia hapo. Ndio
Ndio mbolea ulizotumia.
mbolea zangu nilizotumia.
Ila sio haba, imejitahidi. Sio haba.
Tunahangaika hivyo, hatukusoma.
Japo nyingi naona kama nyanya zimenyauka hapa si.
Kuna fangasi ya ardhi. Ndio changamoto tulizonazo huku.
Au ule mnyauko ule.
Mnyauko. Huo ndio changamoto tulizonazo. Sababu nyinyi mmekaribia mmetufikia, labda
Mnyauko unapiga sana.
Yo baba wangu mega.
mtatufungua.
Okay.
Huu ni mnyauko.
Okay.
Ite mraba.
Naona asilimia hizi zilizokufa ni mnyauko.
Okay.